Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunataka kuzungumzia suala la Muislamu anayefariki na virus ya corona. Bila ya shaka sote twaelewa maiti wa Kiislamu ana haki nne lazima atekelezewe. La kwanza aoshwe, la pili akafiniwe, la tatu aswaliwe, la nne azikwe. Lakini kulingana na utaalamu uliothibitishwa na watu wanaohusiana na suala la afya, ya kuwa unapotaka kumuosha maiti aloweza kuathirika na virus kama hii ni hatari kwa yule aliyoko hai, bali hata kutayamamisha maiti kama yule ni hatari kwa aliyoko hai. Kwa msingi huu wa kuhatarisha maisha ya waliokuwa hai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la dharara wala dhirara fil Islam, hakuna ruhusa mtu kudhuru wala kudhuriana katika Uislamu. Kwa hiyo ulama wamesema ya kuwa huyu madamu imekuwa ni ngumu kumosha, imekuwa ni ngumu kumtayamamisha, lakini ataveshwa nguo maalum ambayo kwamba imeandaliwa, itakuwa tumekosa kumosha lakini hatujakosa kumkafini, na kumkafini ni kupata nguo ya kumstiri, hiyo ndio ni akal, na hilo linafanyika katika masipitali ya wale wanaofariki na virus kama hii. Kisha linabakia la kumswalia. Hili la kumswalia kuna watu aina mbili. Aina ya kwanza ni wale ambao kwamba waliokuwa naye pamoja na yule maiti, wale wanatakikaniwa wamswalie yule maiti. Watamswalia sipitali ni sawa, watamswalia maiti yuko ndani ya gari, wao wako nje ni sawa, watamswalia wamteremshe ndani ya gari, wamweke kwenye makaburi nje, wamswalie ni sawa, wamteremshe katika kaburi, wamswalie kabla ya kumfinika pia ni sawa. Hawa ni wale waliohudhuria. Ama wale ambao kwamba hawakuhudhuria, hawa kuna aina mbili. Kuna wale ambao kwamba wako katika mji ule ule, tuchukulie maiti ya korona yuko kwenye mji A, na kuna watu wengine wanaohusiana au wanataka kumswalia wako katika mji B na C na D. Wale walioko katika mji wa A hawakuweza kuhudhuria mazishi kulingana na sheria na nidhamu za watu wa afya, hawa watamswalia maitul ghaib, lakini kwa kufika kwenye kaburi. Watakwenda siku ya pili, ni siku ya tatu, waende pale kwa kipimo ambacho kwamba hakitoleta athari na hatari ya maisha ya watu. Watakwenda kwenye kaburi na wamswalie. Ama wale walioko B na C na D, wale ndo watamswalia kama ni majumbani kwao au maeneo yoyote kulingana na hali zao na dhurufu zao zitakavyoruhusu. Lakini na nukta muhimu la hapa, wale walioko katika mji A ambapo kwamba ndipo alipozikwa yule maiti aliofariki na virus kama hii, wao hawawezi kumswalia ndani ya majumba yao. Lazima wawe wakijipanga kwa nidhamu maalum, wakifika kwenye kaburi wakimswalia kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjulia sahaba aliokuwa amefariki na yeye hakuhudhuria mazishi yake, akaenda kwenye kaburi akamswalia. Kwa hiyo twaambia Waislamu, twaomba, kwa nini tufike katika hali hii ya kutooshwa, kutotayamamishwa, kutohudhuriwa kamwe mazishi yako? Kwa nini tufike katika hali kama hii? Bali tumeambiwa na watu wa health ya kuwa mtu wa korona anapofariki kutachukuliwa watu wawili peke yao katika members wa family kama ile kuja kufanya confirmation peke yake kuwa kweli huyu ni maiti wetu, waende zao. Walobakia kama wote ni wema kuonana ni akhira, na kama si wema hakuna tena kuonana. Kwa nini hatari kama hii tufike? Tafadhalini, stay at home, bakieni majumbani, tupite huu muda tuumalize, turudi katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo precautions zinazotolewa na serikali, jamani, tusikizane nazo, tuzifuate, wala tusione twadhalilishwa au twafanyiwa unyonge. Haya ni masala yanayohusiana na afya zetu na roho zetu. Ikiwa serikali imesimamisha masomo na ni kitu cha msingi katika nchi, kwa nini haya mengine madogo madogo tusijikaze? Kweli itakuwa tuna taabu, lakini ni taabu ya muda mdogo, baadaye turudi katika maisha yetu ya kawaida. Tafadhalini tutii amri za serikali, tutii kila maelekezo tunaopatiwa kuhifadhi afya zetu na kuhifadhi nafsi zetu. Tusifike katika kutooshwa na kutozikwa na umati. Stay at home, turidhike, tuna Mungu na kila kitu kitakuwa sawa insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.